Niambia. Kwa majina naitwa Paul Kisabo, ni wakili. Jana tulipata taarifa za kukamatwa kwa wakili Peter Madeleka. Baada ya kupata taarifa hizo nilienda Central Police Dar es Salaam kufuatilia, na baada ya kufika pale niliambiwa kwamba hawana taarifa hizo, lakini niliwasiliana na mke wake. Mke wake alinipatia mawasiliano ya mtu ambaye wakati Peter Madeleka anakamatwa alikamatwa majira ya saa 9 nje ya Serena Hoteli. Na baada ya kukamatwa akawa ameondolewa pale. Polisi walipomkamata walisema anampeleka Central, na ndio maana sisi tulienda Central kufuatilia, lakini baada ya kufika pale wakasema taarifa hizo hawana. Ilipofika majira ya saa 12, takriban saa 12, Peter Madeleka mwenyewe alipiga simu kwa mke wake na kwa mdogo wake akasema niko polisi, nipo Wizara ya Mambo ya Ndani. Na baada ya kupata taarifa hizo nilienda Wizara ya Mambo ya Ndani. Nilipofika pale polisi waliniambia subiri. Baada ya kuniambia nisubiri, ilipofika majira takriban ya saa 2 usiku wakaniambia niondoke nije kesho asubuhi. Walisema yupo salama, hamna tatizo lolote, lakini hawakunieleza. Nilipojaribu kuhoji kuhusu sababu za kumkamata hawakunieleza sababu za kumkamata. Na nilipofika leo asubuhi nilienda kitengo cha cyber. Baada ya kufika kitengo cha cyber, cyber walisema wapo na Madeleka, lakini wasingeweza kuniruhusu niweze kumuona ni mpaka apate maelekezo kutoka kwa bosi wao. Walinielekeza kwenda kwa bosi wao kuongea naye. Nilienda kuongea na Deputy Commissioner of Police anaitwa Salum Msangi. Baada ya kuongea naye akasema afuatilie taarifa hizo, na baada ya kunijibu hivyo alichukua mawasiliano yangu akasema akipata taarifa kamili atanijulisha. Lakini baada ya kutoka kwake nilirudi kwa watu wa kitengo cha cyber. Baada ya kufika pale kitengo cha cyber walisema wao nao waende wakaongee na bosi wao. Kwa hiyo wakaniambia nisubiri, nisubiri pale. Baada ya kusubiri, baada ya wamekuja, baada ya kuja wakasema walichanganya jina la Peter, we Peter waliye naye ni mwingine. Kwa hiyo baada ya kunijibu hivyo ikabidi niondoke, na hatua sasa zinazoendelea za kisheria ni kuandaa maombi ya dhamana ili Peter aweze kupewa dhamana, kwa sababu dhamana ni haki kwa mtuhumiwa. Lakini pia kama kuna tatizo lolote au kama kuna tuhuma ambazo Peter zinamkabili, basi aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa mujibu wa sheria.